Zamanul haml, Sheikh anasema muda wa ujauzito, muda wa ujauzito. Anasema aqallu zamani alhamli sitatu ashhuri, uchache wa ujauzito ni miezi 6. Yaani kwa binadamu mwanamke anaweza akazaa mimba ya miezi 6. Sisi tumeelewana? Binadamu upo uwezekano akazaa mimba ya miezi 6. Wa ghalibuhu tisatu ashhuri, lakini ghalibu ya wanawake wengi ni miezi mingapi? 9. Wa ghalibuhu tisatu ashhuri, na ghalibu ya wanawake wengi wanabeba ujauzito kwa miezi 9. Lakini shekhe hakuweka aktharuhu, shekhe hakuweka aktharuhu, wingi, yani muda mrefu wa kubeba mimba, muda mrefu wa kubeba mimba ni miaka 4. Mtu anaweza akabeba mimba miaka kikitoka kidume kina meno kabisa. Kidume kikitoka kina meno. Mwanamke anaweza kukaa na mimba miaka 4. Aktharuhu arba'atu sana, miaka 4 mwanamke anaweza kukaa na ujauzito. Kwa hiyo uchache ni miezi 6, sio ukagombana na mkeo. Mimba hii sio yangu, mbona miezi 6? Miezi 6 mtu anaweza akazaa. So Mwenyezi Mungu anasema wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran, sawa, kubeba kwako mimba, wa fisaluhu, na mpaka kuacha kunyonya ni miezi 30. Sisi tumeelewana? Miezi 30. Sasa miezi 30 kunyonya peke yake ni miezi 24, miaka miwili. Ukitoa 24, 30, ukitoa 24 unabaki na 6. Sawa? Mwenyezi Mungu anasema kumbeba mwana mtoto mimba mpaka na kuacha kunyonya ni miezi 30. Sawa? Fiswali. Fiswali ni mtoto kumwachisha kunyonya, ambayo haulaini kamilaini, ni miaka miwili iliyotimia. Kwa hiyo miaka miwili ni miezi 24. Miezi 24 ukitoa kwenye 30 unabaki na 6. Huu ni uchache wa mtu kubeba mimba na kumnyonyesha mtoto miaka miwili, miezi 30. Kuisha habari. Kwa hiyo hicho ni kipimo cha ujauzito. Zamanu nifasi, muda wa nifasi. Anasema aqallu zamani nifasi lahdha, uchache wa kutoka damu ya nifasi inaweza ikatoka mara moja tu, lahdha, yani inaweza ikafanya tu chap, alafu ikakatika pa, imeisha. Anasema wa ghalibuhu 40 yauman, na ghalibu ya damu ya nifasi ni siku 40. Tumesema nifasi ni damu inayotoka baada ya nini? Baada ya kuzaa. Ghalibu ya wanawake wengi hiyo damu inawatoka siku 40. Na hapa utasikia watu wamehamisha kutoka kwenye damu ya nifasi wanapeleka kwenye 40 ya mtoto. Mtoto hana 40. Sisi tumeelewa? Mtoto hana 40. 40 ni kukatika kwa damu ya nifasi ya mama wa mtoto. Sasa utaona watu sasa kuna 40 ya mtoto, watu wakasome dua, wakafanya hivi, wakafanya vile, mambo yanakuwa mengi. Lakini asli ya 40 Ni nini? Ni damu inayomtoka mwanamke baada ya kuzaa. Kwa hiyo bilayaliha, usiku na mchana hii damu itatoka. Wa aktharuhu, na wingi wa siku za nifasi situna yauman, ni siku 60, zinaweza kapitiliza 40 zikawa siku 60. Anasema wa mazada fahuwa istihadha, ikizidi siku 60 hiyo ni damu ya ugonjwa na sio nifasi tena. Na hapa tuwakumbushe akina mama, tuwakumbushe akina mama kwamba uchache wa damu ya nifasi ni lahdha, inaweza katoka mara moja tu pap ikakatika. Mwanamke anatakiwa akoge aswali, madhali damu imekatika. Hata kama ikatika mara moja, muda wowote ule ambao damu itakatika, ni siku 5, ni siku 10, ni siku 15, ni siku 20, madhali damu imekatika, unajitoharisha, unaanza kuswali. Lakini kuna wanawake wengi tu hata kama damu imekatika anasubiri nini? Anasubiri 40. Hii ni shida hii. Anasubiri 40. Hakuna cha kusubiri 40 hapa. Kinachotakiwa ni damu imekatika, basi masuala yamekwisha. Sawa? Na kitendo cha kukatika damu ya hedhi kinaruhusu mwanamke aweze kukutana tena na mumewe. Mwanamke hapa anakuwa hana kisingizio tena. Hana kisingizio hana kisingizio tena. Sio maana yake abebe mimba nyingine wakati mtu kubeba mimba huo ni uamuzi. Huo ni nini? Huo ni uamuzi.